Okay.
Jamaa amepanda kule anarusha godoro chini.
Mm.
Jamaa anazichukua anarusha chini. Jamaa bado anaiendesha nini?
Gari.
Ile gari.
Japo upepo ume?
Ya umeisha.
Mm.
Nikasema huyu jamaa ni mbishi sana.
Mm.
Hilo mimi nahisi ndo tukio kubwa niliwahi kulifanya kwenye business kama hizo.
Mm. Okay.
Ya, yani tukio kubwa yani niliwahi kulifanya.
Mm. Mm.
Ya, nahisi ni hilo.
Mm.
Kweli nilikimbia kutoka ule upande niliokuwepo mimi mpaka usawa wa kioo cha ubavu.
Yeah. Mm.
Kafika pale.
Mm.
Kwa nikipiga hivi na mkono hivi afungui.
Spidi ya gari?
Ya kawaida pulling inavuta. Unajua pulling hizi pulling zikiwa kwenye ule mpando speed yake ni chache sana.
Mm.
Ndio maana wanaviziaga sana.
Ah, okay. Mm.
Alafu hawezi kuwa kwenye mteremko akaifanya kitu.
Ah, okay.
Hawezi.
Mm.
Yaani itapita tu.
Mm.
Hata kama itaenda kupata ajali ila itapita.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilichokifanya pale, nilikimbia kutoka sehemu niliyokuwepo.
Mm. Mm.
Nikamwambia jamaa mwende kwa akili, msiende kama mna akili.
Mm. Yeah.
Piteni wawili wawili, wawili nyie mbele. Ya mimi na mwamba nini tutaenda tutadandia kioo pale. Si jamani mbishi amekataa kusimama.
Yeah. Mm. Mm.
Poa, gari inaenda
Mm.
inapinda pinda, yani inaenda ina wenge.
Yeah.
Kweli nilikimbia kutoka ule upande mpaka ule upande wa dereva.
Mm.
Nilipiga pale kwenye kioo hapa bomoki.
Mm.
Nilikuwa nina kisu fulani nyuma kina chuma hivi.
Mm.
Nikakitoa nikapiga kwenye dirisha hivi pa pa.
Mm. Mm.
Ikafunguka pale paka pasuka pale.
Mm.
Nikapapiga hivi pakameguka.
Mm.
Nikapitisha ule mkono nikafungua hivi kioo. Mlango kaning'inia, nikataka kuanguka sasa pale.
Ah, okay. Yeah.
Nilipotaka kuanguka ule mlango umening'inia hivi, nikashuka tena chini.
Mm. Yeah.
Huku gari inaenda, yani nakimbia inaniburuza.
Mm.
Nikapanda pale ndani.
Mm. Yeye yuko pale pale kwenye.
Kurudi hivyo. Anaendesha yani na anajitahidi kuongeza gari na yumba ila anayo.
Mm. Mm.
Nikasema huyu ni mbishi. Kiukweli mimi alinikera.
Mm.
Sababu kuna wengine ambao ulikuwa ukifika pale dirishani, ukigonga ukafungua afu wanamulikwa na ile taa.
Mm. Mm.
Yaani paka wale jamaa wale walikuwa wanamulika ile taa, walikuwa wanarudi nyuma.
Mm. Yeah.
Gari inawafuata wenyewe wanarudi ila wanazidi kuimulika.
Wanarudi nyuma. Mm.
Kwa mimi nilipofika pale na yule jamaa niliokuwa naye, nikamwambia huyu awe service tu huyu.
Mm.
Yaani huyu awe wa kufanyiwa service upya.
Mm.
Yaani kama atarudi duniani upya awe wa duniani upya.
Yeah. Mm.
Yule jamaa nilimpiga visu vingi sana vya shingo, vingi sana.
Okay. Mm.
Vingi.
Okay.
Yaani aliniuzi yani. Unajua ile unaona kama unasumbuka.
Mm. Yeah.
Nikiangalia na anavyoniburuza, aisee alinikera.
Yeah.
Nilimpiga visu vingi sana vya shingo.
Mm. Mm.
Vingi.
Okay.
Sawa. Mpaka akainama pale. Yaani mimi nimeng'ang'ania pale pale mlangoni mpaka akainama kwenye steering ya.
Kuna steering pale. Mm. Sasa naye alikuwa ina maana kashaona hatari akazidi tu kutembea.
Ya, yaani yule alikuwa ni mbishi, anaokoa mali za bosi. Yaani yule ni mbishi, mtendakazi yani mashuhuri.
Lakini si basi tu ndo hivyo kutokujua, lakini kuna mazingira mengine ya hatari. Takikwa eh.
Kwa hiyo mimi mwenyewe pia alinikera, nikiangalia nimechubuka mguuni, gari imeniburuza pale.
Mm. Yeah.
Afu bado anasimamishwa asimami.
Mm.
Jamaa ameshamshusha mmoja nje, jamaa anaingia ndani anataka amshushe na mwingine ili abakie dereva mwenyewe.
Mm.
Huyu na yeye mwingine anataka kushushwa, anamwona mwenzake anaendesha naye anakuwa mbishi.
Mm.
Aisee wale tuliwafanya kitu kibaya.
Mm.
Kwa hiyo nimwacha ameinama, sijui kama alipona kama ya gari ilienda ikagonga.
Gari ilisimama au ilifanyaje? Mm.
Ilienda ikaingia sehemu fulani ikagonga.
Mm.
Kwa hiyo ikawa imeziwia pale, yule jamaa nikamwacha pale ameinama kwenye steering ile.
Mm. Okay.
Jamaa alivusha godoro.
Mm.
Alivusha godoro na mimi nilivyoona vile, kaitwa nilisikia uchungu.
Mm. Okay.
Mpaka ile damu nilihisi kuilamba yani.
Mm.
Unajua hizi yani uchungu yani kama vile akili imeruzi yani.
Okay.
Yani nimechanganyikiwa.
Okay.
Ya.
Mm.
Kwa hiyo nilifanya kweli, nilifanya kitendo kikubwa sana. Na nilivyotoka pale watu wote, si wengine walikuwa nyuma, wengine wako juu.
Mm. Mm.
Kwa wote walivyoona ile gari imesimama wanakuja kufika hivyo wanamkuta yule jamaa tayari mimi nishamsafirisha muda sana.
Okay.
Yaani muda sana alishazima.
Mm.
Kwa wale jamaa walichonifanya walinishika mkono afu mimi nikaa nakataa kutoka pale.
Ah, okay.
Sawa.
Mm. Upo tu unang'ang'ania au
Yaani kana kataa, yani kwanza, yani bado na mshangao, afu bado na hasira.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaa yani nimekataa kutoka pale.
Mm.
Jamaa wananivuta ila bado niko pale.
Mm.
Kwa hiyo walinivuta kwa nguvu.
Eh.
Walinivuta kwa nguvu wakanikimbiza.
Mm.
Wakanitoa wakanikimbiza.
Mm.
Tuliondoka pale kama watu watano kwanza.
Eh.
Tuliondoka wale watu watano.
Mm.
Nikapelekwa paka kwenye gari.
Okay.
Yaani mimi sikukawizwa kwa sababu kwanza nilikuwa najihisi vibaya.
Eh.
Hata jamaa akinishika nikimwangalia hivi ananiacha.
Mm.
Wakaninyang'anya kila kitu, wakaninyang'anya.
Ah, kama silaha zote wakakunyang'anya.
Ya zote wakachukua wakaninyang'anya.
Mhm.
Walinyang'anya.
Mm.
Nilikuwa napiga kelele hata zijulikani ni za nini. Umeona?
Ulikuwa unalia au unafanyaje?
Napiga kelele sana. Yaani sitaki jamaa niguse, sitaki jamaa niongeleshe.
Eh. Eh.
Ya, mpaka wakaniambia mbona unatugeuka na sisi?
Mm.
Ila jamaa niliokuwa naye, yule ndio fanyaga naye mission moja ya matairi, akasema mwacheni, huyu mimi ndo namjua.
Mm. Mm. Mm.
Yaani huyu mimi namjua sasa hivi vizuri.
Mm.
Kuna jamaa anataka kunigeuka mimi.
Pale pale. Mm.
Ya, kwamba waniulie polini.
Okay.
Ile yule jamaa pia aliweka mako, akasema hamna, huyu mimi namjua, nitaenda naye mimi, mwacheni.
Mm. Mm. Okay.
Jamaa mmoja amenitolea kisu na yeye.
Mm.
Ambaye mimi nakuachanisha mbavu hapa.
Mm.
Nikamwambia pita mbele wewe, kama unaniachanisha mbavu pita mbele.
Mm.
Jamaa yule akaweka mako, akasema kama mnazingua mimi mwenyewe nazingua.
Mm.
Jamaa fulani ambaye alikuwa ananikubali sana.
Mm.
Yule nilikuwa navuta naye maganja.
Okay.
Akaniwekea mako. Hivyo niwekea mako yule jamaa, gari ikatoka, ile gari ndogo pale.
Mm. Mm.
Nikakimbizwa, nikaenda nikachomwa kitu fulani kama sindano.
Mm. Mm.
Nilikosa nguvu.
Sindano nini ulichomwa bahati mbaya?
Ya, alinichoma huyo jamaa ambaye alikuwa ananiambia namjua huyu nitaenda naye.
Eh. Eh.
Alinichoma sindano fulani.
Eh. Mm.
Kwa hiyo nilizima pale.
Okay.
Uzima nenda kulala. Alinipeleka paka sikujua nimefikaje kulala.
Mm.
Ya, alinipeleka kwake kabisa anapoishi
Okay. Mm.
Makambako.
Mm.
Umeona? Akanipeleka kwake kabisa nikalala.
Mm. Mm.
Kuja kubumburuka.
Mm.
Yaani nililala kuanzia ule usiku ule, sawa, wa saa 8 au saa 9, sawa.
Mm. Eh, eh. Eh.
Tuseme labda nimelala saa 10, saa 11, saa 10 mpaka na saa 10 jioni ndio nakuja kuamka, afu nikaa nasikia njaa sana.
Mm. Okay.
Jamaa alivyokuja, vipi? Nikamwambia nasikia njaa. Akaniletea wallet yangu, akaniletea simu zangu.
Mm.
Akaniletea pale, akaniambia, akaniletea na kisu changu. Nikamwambia hichi kisu ni cha bosi.
Mm. Mm.
Kwa mtakirudisha nilipokitoa.
Mm.
Hichi nimepewa kwa ajili ya kazi.
Okay.
Sawa, akanipa wallet yangu, akanipa simu yangu.
Mm.
Nikakuta nimepigiwa sana na Mwarabu.
Mm.
Kwa hiyo Mwarabu kumbe mimi nimelala tayari taarifa ameshaongea, amepata taarifa zote.
Mm.
Kwamba jamaa amefanya tukio, mtoto mdogo wako huko yani ameharibu vibaya.
Mm. Okay.
Kwa jamaa hivyo nipigia simu akasema hivi, bana huyo kijana namtaka.
Mm.
Au kama mmeshindwa kumwambia namtaka. Wale jamaa na wenyewe wakawa wanasema hivi, huyu dogo aondoki Makamba, huyu dogo anatakiwa tuwe tunakaa naye huko anafanya mishe huko.
Mm. Mm.
Huyu tunamtaka sisi.
Okay.
Wakapanga plani na ule jamaa ambao nimelala kwake kwamba mimi nihamishwe nyumba nikafichwe.
Mm. Ah, okay. Mm.
Mwarabu akaweka mako akasema mimi nimewapa kijana wa kufanya kazi, mimi naishi naye, hela yenu nimewapa, huyo kijana mwacheni.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo Mwarabu akaona anacheleweshwa kuja, akaja yeye mwenyewe.
Mm. Mm.
Unaona, akatoka zoo hapa.
Okay.
Ya, alifika Makambako siku ya pili.
Yeah.
Akakuta mimi nimeshahamishwa pale, nimehamishiwa loji.
Mm. Yeah.
Akamuonga, akaenda kumchukua yule jamaa yake. Jamaa alikuwa ananichukia mimi, yule alikuwa ananipiga biti kipindi cha matairi kwamba ananiambia wewe dogo, ushaga kufanya wewe dogo unaleta roho ya nyanya hapa.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Akamuonga hela.
Mm.
Alipomuonga hela akamnywesha pombe nyingi sana.
Mm.
Ndio akamuuliza yule dogo amelazwa, amehamishiwa wapi?
Mm.
Yule janki ndo akatoa siri kwamba mimi nimehamishiwa loji fulani Makambako.
Mm.
Oh, akafika hadi pale.
Mm.
Umeona? Alipofika hadi pale akauliza pale reception, waga hawasemi kama kuna mtu ana mke au nini.
Mm. Mm. Mm.
Akasema kuna mtoto ama mdogo wangu yupo hapa, yuko mwenyewe, hana familia, hana mke.
Mm.
Akasema yupo room namba ngapi?
Mm.
Na mimi kule nikaa nimefungiwa.
Okay.
Kwa hiyo Alinifungia kwa nje, funguo akaacha reception.
Yeah.
Jamaa alipofika akapewa funguo, akaja kule ameninunulia juisi na matunda.
Mm.
Nikafunguliwa pale, akaingia sasa.
Mm.
Alivyoniona akanikumbatia. Yaani akanikumbatia mpaka akaanza kunibusu kichwa.
Mm.
Akaniambia ningepata vijana watano kama wewe
Mm. Mm.
wangekuwaga wakai Tanzania.
Mm.
Wewe ni kijana ambaye nakukubali sana. Wewe jamaa alinipa 1,500,000.
150,000.
1,500,000.
Okay.
Yaani za pale pale, yani za bila kuwaulizwa, bila kufanyeje.
Okay.
Alifungua begi tu.
Mm.
Kwanza nilivyoziona zile hela, kalala.
Mm. Mm.
Kalala kwanza pale chini. Kalala nikasema da.
Mm.
Kazi naishi kwa shida sana hii kazi, nateseka kinoma.
Mm. Mm.
Akaniambia kila issue unaoenda
Mm.
lazima ikamilike.
Okay.
Yaani kile issue unaoendaga lazima ikamilike.
Mm.
Napenda sana, yani napenda sana nikuone.
Okay.
Yaani jamaa alikuwa anaongea kwa msisitizo, akaniambia
Mm.
hii ni hela yako wewe.
Mm.
Afu unakula likizo mwezi mzima, yani wewe unatakiwa uwe umekaa.
Okay. Pumzike.
Yaani usiwe tena na mawazo ya aina yoyote.
Mm.
Nimesikia umefanya tukio kubwa sana huko.
Okay.
Mpaka umehamishwa, umeng'ang'aniwa huko. Kwa hiyo wale wanataka wakuibe.
Mm. Okay.
Na kama wakikuiba ukikataa watakuua.
Ah, okay. Mm.
Sema hii mbona inakuwa ni kazi sana hii bana.
Mm.
Jamaa akaniambia tunaenda zoo.
Mm.
Twende zoo.
Okay.
Basi tukatoka na gari yake pale bana.
Mm.
Tukatoka na gari yake tukafika Shai, muda umeenda sana.
Yeah.
Tukalala Shinyanga. Tukalala Shinyanga asubuhi mapema.
Mm.
Tukaja hadi akanileta hadi kwake Kapili Point hapo.
Okay.
Tukachili pale kwake. Akaniambia mambo mengi sana. Akaniambia nataka nifungulie mradi.
Mm.
Ya. Akaniambia nataka afungue mradi wa pikipiki, niwe nauza na usimamia mimi.
Mm. Mm.
Akaniambia nitaki niseme biashara gani naitaka
Yeah.
nifanye.
Okay.
Ya.
Mm.
Aliniahidi vitu vingi sana.
Yeah.
Basi baada ya muda, nilipopita muda mrefu,
Mm. Yeah.
nikasema ngoja niende nyumbani.
Nyumbani.
Nikasema ngoja niende nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo jamaa akanichukua.
Mm.
Alivyonichukua pale, kiukweli alinipeleka
Mm.
mpaka mwisho wa barabara ya Kijereshi.
Ah, Kijereshi.
Ya.
Mm.
Akaniambia hapa unaweza kufika, hata kwa mguu unafika. Hapo na 1.5 milioni, sijatumia hata 50.
Mm. Mm.
Ya kwake mwenyewe akaniambia mwezi mzima upumzike, mwezi mzima.
Yeah. Haya, poa. Subiri kidogo. Poa, vipi?
Baada ya kupata likizo ya mwezi mmoja nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani zoo pale, basi kafika ghetto ndo kwa nimepanga pale, niko vizuri, nikaliwekea mazaga mazuri nini. Ya, nikanunua mavitu yani ya ndani.
Yeah.
Nikatafuta chumba kizuri, nikahamia. Huku natinga bwenini pale. Kwa pale bwenini pakanisukuma vizuri, Mungu naye akanyosha mkono, tukatengeneza jina. Tukawa tunafanya biashara za mitumba.
Okay.
Sasa nilipokuwa vizuri sasa na niko fresh, nikatamani kwamba kama vipi niwatembelee wale miamba wale ambao waliwahi kunifanyaga, kuniwekeaga ama kunichanganyaga ya.
Kwenye bangi. Eh.
Yani nilipofika pale kuna mwamba mmoja sitamtaja kwa jina, yupo mpaka leo ila hajawahi kurudi. Nilivyorudi tu alichimba mpaka leo hajawahi kurudi.
Aliondokaga ya.
Alikimbia, yani alikimbia kusema sababu nilifika base lile akaruka, yani ulivyoniona hivi wawili kwanza wakaruka kwenye madirisha wakachimba, yani wakakimbia.
Okay.
Kwa hivyo kimbia.
Mm.
Mimi sijui ili wala lile.
Yeah.
Kaenda kumuulizia dogo mmoja, akamuuliza wa dogo, vipi? Mbona hawa miamba wanakimbia? Akasema hawa miamba ndio walikuwa wanajitapa kipindi haupo kwamba wamekuchizisha.
Okay.
Huyu mwamba mmoja alisema kwamba yeye ndio amekuchizisha, yani wewe umeshakuwa mo, yani wewe ni mtambo, yani sasa hivi huwezi kurudigi zoo. Akasema au sio, basi sawa. Na huyo mwingine, akasema huyo mwingine ndo alishirikiana na yule mama.
Yeah.
Kwa hiyo wote walikuwa wanasema kwamba
Yeah.
yani wewe kurudi huku labda dunia iweuke, dunia igeuke.
Mm. Okay.
Basi nikamuuliza dogo, nikamchukua maelezo sana yule dogo.
Yeah.
Akaniambia mambo mengi sana kuhusu wale miamba, jinsi ilivyokuwa nazungumziwa pale mtaani na nini.
Yeah.
Nikasema sawa.
Mm.
Basi nikatoka nikaenda kumtafuta yule mama. Si nishajua kila kitu.
Yeah.
Na yule mzee kuna vitu aliniambia. Kwa nikaenda kwa yule mama. Kufika yule mama, na yule mama kipindi mimi niko kule, yule mzee aliniambiaje, kama wewe umekushindwa kwenye bangi
Mm. Mm.
na wanataka ufe, watatangulia wao kwanza, ndio nao utakuja kufuata, lakini hauwezi ukaanza wewe, niamini mimi.
Okay. Mm.
Kweli nilivyoenda kumuulizia yule mama, nilimkuta ameshaga kufa.
Yeah, fariki.
Ya, ameshaga fariki, ameshaga mzika.
Okay.
Kwa hiyo nikaona sasa kuna faida gani kwanza kuendelea kukaa hapa zoo, kuendelea kukaa kwenye bange,
Mm. Mm.
japo na mafrendi kibao na nini, ili kwenda na maisha mazuri inatakiwa nibadilishe mazingira na nibadilishe maisha.
Yeah. Mm. Mm.
Ndio chanzo cha mimi kwenda Dizim.
Okay.
Sikuaga, sikumwambia Mwarabu naondoka, nikaenda Dizim.
Mm. Mm.
Nikaama na vitu vyangu mpaka Dizim.
Okay. Mm.
Nikakaa Dizim, nikaongea na mama mambo mazuri sana.
Mm.
Nikaongea na mama mambo mazuri, hapa nimesha mtaji wangu nimeuacha vizuri, kuna dogo akiwepo anasimamia pale.
Yeah.
Kwa hiyo nina maisha fulani hivi ambao naweza kupata chakula, naweza kupata mia, naweza kulipa kodi saa nyingine, naweza nikaitafuta kwa muda nikaipata.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vingine nikaona havina faida sana.
Mm.
Nikaenda kwa mama. Nilivyoongea na mama nikaenda kwake.
Yeah.
Nikaenda kwa mama, nikamwambia mama, mimi nataka nikae huku
Wapi?
Green City.
Baada ya kutoka Dar.
Kutoka Dar, vitu vyangu vyote viko kule, huku mradi wangu unaendelea.
Yeah.
Nikamwambia mama, mimi nataka nikae huku. Akasema kwa nini umechagua kukaa huku?
Mm.
Nikamwambia mimi nimechagua kukaa huku, nataka hata nilime kwanza,
Okay.
pumzike, yani nilime.
Mm.
Kwa mama akaona mimi kukaa tena pale bado nitaenda Tunduma, akanitoa pale, akanihamishia kijiji kingine
Okay. Mm.
cha ndani zaidi.
Mhm.
Kiukweli kule nimeenda nimekaa sana,
Mm.
nimekaa sana, nimelima, nimevuna, nimefuga nguruwe, nikauza, yani hivyo, yani biashara zangu zikawa ni kule kule Green City, ila huku nawasiliana dogo na natuma hela, business zinaendelea.
Yeah. Mm. Yeah. Okay.
Ya, nimepambana kule. Nowadays ni miaka kama miwili nyuma au mitatu.
Ah, okay.
Sasa nimerudi tena zoo. Sawa.
Mm.
Nimerudi zoo,
Mm.
nataka nifanye maisha.
Okay. So Waarabu hawajawahi kukutafuta tena?
Nilipoenda kule nilikuwa natumia line fulani naishia na 06.
Okay.
Ili kuanza maisha mapya, kwa hiyo nitakiwa ufanye kila kitu kiwe kipya. Nilivunja zile line. Ila kwa habari ambayo nilikuwa naisikia,
Mm.
nilikuwa natafutwaga sana miaka miwili nyuma.
Ah, jamaa walikuwa wanakutafuta.
Nilikuwa wananitafuta sana. Kwa hiyo nowadays nimerudi zoo hapa, nipo zoo.
Ah, okay. Sawa. Kwa hiyo walikuwa wanakutafuta ili ufanye biashara nini au
Ya business ziendelee, ya business ziendelee, na bado najua kisa kwamba kujua huyu jamaa, je, tunamrudisha kwenye system Au tunampoteza atatoa siri za kambi.
mm. Okay.
Kwa hiyo nilienda kujititika kule ili mradi kusahau matukio, kusahau nini. Ya, ni mengi sana ambayo yani yameweza kutendeka, ambao yani hata kama kuna mengine tukiongelea kwenye umati wa watu hapa tutakuwa tunachafua sana, tutakuwa tutachafua hata nchi yetu, sababu ilifikia kipindi jamaa zangu hao tulikuwa tunapigana nazo hizo mishe, tuwachukua mwanamke mmoja mnaenda kulala naye watu hata wanne,
Okay. Ulikuwa umemnunua au?
namnunua. Kuna jamaa zangu wengine walikuwa wanachukua wanawake, wanaenda
Yeah.
wanachukua bastola, ni bunduki ya wanafanya kama kuwa kiungo cha kuwatumia.
Yeah.
Unajua huko na matukio makubwa sana yaliyotendeka ambao kwa kuyakumbuka kwa sasa hivi sio njema sana.
Bastora yani walikuwa wanachukua wanawatisheli wapate kingono au?
Hapana, wanawachukua kwa kuwatongoza kama wanawake wengine, ila baada ya kufika ndani kufanya nao tendo la ndoa, wanafanya nao na bastola.
Mm. Mm. Mm.
Yaani bastola ndio inatumika kama, hapo niongee neno gani ambalo linaweza likawa zuri sana
Yani wanawaingizia bastola sehemu zao za siri.
ya hivyo. Kwa hiyo
Eh. Lakini hawawapigi.
hawapigi, ila ni kitendo fulani cha kikatili.
Okay.
Unajua bastola ina pembe nne,
Yeah. Mm. Alafu ni chuma.
mpaka kuja kufika kwenye ile nanili ile unaitaga nini kwa Kiswahili ile slide sijui nini ile ya sawa ile, mpaka kufika pale na ile ipite pale,
Huko huko yani ndani ndani. Mm. Yeah. Mm.
anaumia sana yeah.
Okay.
Kwa hiyo
Mm.
ni vitu vingi sana.
Mambo vipi? Na imani uko poa, uko vizuri, uko mzima kabisa. Ni jambo zuri, ni jambo jema la kumshukuru Mungu, na ukiona tuko hapa kwa siku nyingine tena, na ni bahati ya kwake yeye mwenyewe ambaye anamwahi ruhusu itokee kwetu, na ndio maana mimi na wewe tunatazamana mpaka sasa hivi hapa. Kuna jambo nataka nikushirikishe kidogo. Tumekuwa na utaratibu wa kukutana na watu wa aina tofauti toka tulivyoanza vipindi mpaka kufikia sasa hivi, ambao wanakuja wanazungumza hapa, wanatufundisha mambo ambayo waliwahi kuyafanya na sasa wakapona. Mwisho wanatupa vitu fulani ambavyo vinatuweka karibu na Mungu. Kwa hiyo mwisho wake lakini tunabaki kuwa marafiki. Kwa maana ya mimi nikishafanya kipindi na mtu tumekuwa marafiki. Nikishamleta kwako mnakuwa marafiki, kwa sababu miongoni mwenu kuna watu waga wanawasiliana na hawa watu na mwisho wake wanakuwa tu marafiki, wengine wanawaalika mpaka katika nchi zao. Kwa hiyo kwa mfano mimi kuna jambo moja sasa hivi ambalo nataka nikufahamishe, lakini kwa mfano kuna mtu anaitwa Sheikh Omari Mnyeshani. Ni rafiki, nafikiri ni rafiki yako pia kama uliwahi kuwasiliana naye. Na lakini nilikuwa nazungumza naye, sasa hivi yuko Kenya. Sasa akaomba kidogo, kuna jambo ambalo amekuja kulifanya huko Kenya kwa wewe ambaye upo Kenya. Kwa hiyo Sheikh Omari yupo huko, amekuja na atakuwa na mkutano. Sasa alivyoniambia hilo akaomba niwashirikishe watu kwa sababu hii ni sehemu ambayo pengine anaweza kawafikia watu wengi zaidi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo Sheikh Omari Mnyeshani unamkumbuka. Kwa hiyo yuko Kenya na yupo kwenye kuna sehemu inaitwa Kuria. Inaitwa Kuria, lakini yupo kwa sababu anakuwa na mkutano wa Injili wa wiki moja, anakuja kueleza shuhuda zake huko, lakini anakuja kutoa neno la Mungu. Vitu ambavyo aliwahi kuvizungumza hapa amekuja kuvifanya huko, lakini kuna vingine zaidi pia ambavyo atakuja kuvifanya huko. Na kama ambavyo unajua, pengine kuna watu wengi walikuwa wanamuulizia, wanataka kuona naye face to face. So kama upo Kenya, hii ni nafasi yako, na atakuwepo. Mkutano utauanza kuanzia siku ya kesho, kwa maana ya Jumatano, na atakuwepo kwenye sehemu moja au kanisa moja linaitwa Agape Church, na hilo kanisa liko sehemu panaitwa Kehancha, na hilo kanisa liko chini ya Pastor Isaac Pius, na ndio ambaye alimwalika nani? Alimwalika Sheikh Omari, Pastor Isaac Pius. Kwa atakuwepo huko Sheikh Omari, na atakuwepo kwa muda wa Ni wiki kama sikosea, atakuwepo kwa muda wa wiki, kwa atakuwepo hapo. Kwa wewe Mkenya ambaye upo Kenya, unajua hawa watu ambao tunakutana nao hapa waga na vitu vingi sana, na ukipata nafasi ya kukutana nao karibu, ndio kuna vitu vingi zaidi, pengine anaweza akakuelekeza akakufundisha, lakini kama unataka uone akisimulia akiwa huko, mafundisho nini, mambo mengi. Kwa hiyo hii ni nafasi ya kwako ambayo upo, kama upo Kenya unaweza ukafika katika hilo kanisa la Agape Church ambalo liko mahala panaitwa Kehancha, na hilo kanisa liko chini ya Pastor Isaac Pius Sheomari, atakuwepo huko. Kwa hiyo ni wakati wako mzuri. So unaweza kuwa upo Kenya, uko Nairobi, uko Mombasa, uko wapi, unataka ufike ukamuone Sheikh Omar, lakini ufike kwenye hilo. Kubwa ni kusikia neno la Mungu, kubwa ni kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo unaweza ukafika hapo kupitia, na unaweza ukapiga namba ya simu, kwa sababu unaweza uko mbali ukataka uulize maelezo mengine ni wapi wapi uelekezwe. So iko namba hapa ya kuweza kupiga na unaanza kuandika. Kwa mfano upo Kenya, unaanza na alama ya kujumlisha 254 alafu 7 2 1 5 8 6 2 11. Nairudia tena ile kodi ya Kenya unajua ni 254 alafu pale ni 7 21 58 62 11. Nairudia tena, naitaja upya tena, ni alama ya kujumlisha 254 7 2 1 5 8 6 2 1 1. Hilo kanisa linaitwa Agape Church ambalo liko chini ya Pastor Isaac Pius. Kwa hiyo fika pale, sikiliza neno la Mungu. Neno la Mungu liko kila sehemu. Na haijalishi wewe ni wa imani gani, uwe ni Mkristo, uwe ni Muislamu, lakini mwisho wake neno la Mungu. Tukizungumza Mungu, unajua unachozungumzia ni Mungu. Kwa hiyo kila mmoja ana namna yake ya kumzungumza Mungu katika imani yake. Kwa hiyo Omar atakuwepo hapo. Kwa popote pale ambako unasikia neno la Mungu, sogea, sikiliza, bila kujalisha ni mtu wa imani nyingine. Pengine unaweza kuwa Mkristo, ukawa Muislamu, ukawa huna imani, ukawa mshirikina, ukawa nini, sikiliza neno la Mungu ni zuri, litakuponya na ndio uhai wenyewe. Mkutano unaanza siku ya kesho ambayo ni Jumatano na utadumu kwa muda wa wiki. Kwa hiyo unaweza kufika mahala hapo.